Twende huku Muna. Siwezi kukaa kimya muda wote. Leo lazima tupate habari za baba.
Lakini kaka Dide, kila kona tumepita hakuna mtu anayejua kitu chochote. Baba ataishije mtaa huu wakati kipofu kakaangu?
Baba ni mgumu kama msumeno wa kuchanja bati. Hatuwezi kukata tamaa leo.
Sasa Dide, baba atakuwepo wapi?
Nisubiri hapo. Nisubiri.
Sawa.
Mola ungenipa upeo wa kuiona kesho yangu, pengine haya yote yasingenikabili. Ona sina kimbilio na sijui nani msaada wangu. Maisha yamenifundisha ila huu mtihani nitafeli. Imepinduka sarafu, najiona mkosefu, sina amani, naishi kama hofu. Baba, njia yenye miba kwa kipofu imenitawala hofu, kama vya watu nilishaviachaga. Labda
Sasa nishajua nini cha kufanya. Twende nyumbani.
unafanya nipate tabu, labda hizi shida zangu ndio
Nimekuja hapa na swala moja tu la kuongea na nyinyi. Naomba mtege masikio yenu kwa makini na mnisikilize ipasavyo. Kuanzia sasa niliyesimama hapa ni bosi wenu mpya. Sijui tunaelewana eh? Ambaye ndo nitaongoza hii crew nzima yote. Njama, mara ya mwisho wewe ndiyo uliyemteka Dide, na mpaka dakika hii umefanya mabosi wamepotea, wameshindwa kununua dhahabu na kuondoka. Fanya mpango juu chini, ipatikanike hiyo almasi. Ruba, wakati umekuja kujiunga na hii crew ulipewa masharti na uliyazingatia kwa umakini na uliyafanya kwa ufasaha. Ila sasa hivi umepewa sharti dogo tu, umeshindwa kulitekeleza.
Mpaka dakika hii uliambiwa mfuate Njama, utupe ripoti zake, ila kimya. Ina maana umeshindwa eh? Sasa na kitu kimoja tu cha kuambia. Nahitaji kumjua huyo Dide, na tena nawaomba tu, hili ni kama ombi, ndani ya masaa mawili muwe mmekamilisha hili swala, la sivyo mnajua adhabu itatokea. Sawa? Yeye ndo ameleta vurugu kwenye utawala wa mbwa mwitu, si ndio?
Dide anapiga simu. Mimi Dide.
Dide.
Mali yenu iko mikononi mwangu. Kikubwa nataka nimkute baba yangu akiwa mzima.
Kama tulivyokubaliana, mali yetu ikiwa salama na baba yako atakuwa salama. Lakini pindi unavyozidi kuchelewesha mzigo, na ndivyo baba yako atazidi kuwa katika matatizo.
Na hapa nipo njiani kuja huko.
Sawa Dide, kazi nzuri.
Mola ungenipa upeo wa kuiona kesho yangu, pengine haya yote yasingenikabili. Ona sina kimbilio na sijui nani msaada wangu. Maisha yamenifundisha ila huu mtihani nitafeli.
Tulia. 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 Toa begi, toa begi, toa begi. Toa. Toa, toa, toa. Toa begi, toa begi. Kabisa. Mbishi. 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 Watu watajuaje? Wewe. Tulia. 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 Unatembeaje una hela? Eh? Unatembeaje una hela wewe? Wewe ndezi ni. Wewe unabisha. Unabisha.
Hey.
Unafanya nini hapa? Vipi Dide? Upo sawa? Sikia. Chukua mzigo upeleke kwa bosi haraka sana. Na usigeuke nyuma, sawa?
Ruba, huyu kijana ni nani?
Aliyopo kwenye moto ndo anayelijua joto. Acha ahadi ikamilike.
Njama, unajua mimi na wewe sihitaji mambo mengi. Sihitaji pesa zako, sihitaji vitu vyako, sihitaji kuishi kama nakulazimisha.
Samia, sio kama unavyofikiria. Mimi sio mtu wa drama za mapenzi.
Kwa hiyo namaanisha mimi najilazimisha kwa mtu asiyejua thamani yangu.
Samia, nina shida ya 50,000.
50,000? Njama, si mimi hela naitolea wapi?
Kama haitopatikana 50,000, basi mimi sina shida ya kuendelea na wewe.
Basi sawa, nitakutafutia.
Iwe haraka na wepesi.
Sawa.
Sina raha, sina raha, sina raha, sina moyo hauna akili, unaweza penda pasipo stahili. Oye moyo.
Navyopita kama speedometer, wananiogopa eti kisha nawatisha, ukiongeza flow wanashindwaga kabisa. Navyopita utasema Wiz Khalifa, kwenye flow sipo kiutani, ninachofanya sio sawa na zamani.
Mola ungenipa upeo wa kuiona kesho yangu, pengine haya yote yasingenikabili. Ona sina kimbilio na sijui nani msaada wangu. Maisha yamenifundisha ila huu mtihani nitafeli. Imepinduka sarafu, najiona mkosefu, sina amani, naishi kama hofu. Baba, njia yenye miba kwa kipofu imenitawala hofu, kama vya watu nilishaviachaga. Labda masikini wangu unafanya Nipate tabu, labda hizi shida zangu ndiyo chanzo na.